Angaa na mimi nimekuwa Faima. Baby wangu hawezi kuwa na mwanaume yoyote.
Ah.
Mwanamke yoyote. Na mimi nakuwa Faima. Baby wangu hawezi kuwa na mwanamke yoyote. Yaani niko mimi tu. Baadaye litakukuta jambo wewe unapiga tukio lako moja. Chi, unabaki unalia.
Unakuja kumkuta mtu anaambia kwa Almuni kwanza.
Unashtukia tu Insta.
Insta mtu kwa Almuni kwanza.
Unasikia Mange katupa ta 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 ta.
Eh,
Alafu Mange alivyokuwa nipendi mimi jamani. Sijui nimemfanya nini yule shangazi yangu, sijui dada yangu, sijui ndo mdogo wangu. Hivi mimi na Mange nani mkubwa?
Mange mdogo. Nahisi mtakuwa mmepishana kama sio kidogo tu.
Kidogo. Ah, we Mange mkubwa we.
Ah, Mange mkubwa.
Insta sijaijua vizuri.
Ni kweli, ni kweli.
Kweli Mange mkubwa.
Sema tu kanyimwa mweli.
Ila unajua nikwambie kitu, mtu ukishazoea, ukishamuona mtu ana madhaifu yake, unamwacha tu na madhaifu yake.
Eh.
Huwezi ukaamini mimi hata siponiandika naona jamani, ah, mbona niandiki?
Mbona kuandiki? Mbona simsikii? Eh?
Yaani unajua kuna muda unapenda kwa sababu unajua vile kama kionjo inakuwa kama nyimbo.
Ehe. Kama
Unajua nyimbo wanapoweka chorus inakuwa kionjo. Kwa hiyo akiweka vile inakuwa kama chorus, unaona raha, unaona ah, kumbe ananikumbuka dada yangu siku moja moja.
ni kweli. Anachafua kwa mtandaoni.
Ya, unajua ukishakuwa mtu unajulikana, hii haikwepeki. Kuna kipindi mimi nilikuwa najifanyaga yani kwamba mimi sitaki mambo hayo, nimebadilika, lakini nikaona watu wanazidi kunifuata, nikaona ah, kumbe hata ukibadilika ni vile vile tu, bora ukae vile vile tu.
Ni kweli. Mtu ni vile vile. Yanavyoenda maji na yeye inabidi uyafuate hivyo. Mbeleni huko maji yananukia yanachagua.
Yani kuna kipindi mimi nilikuwa sipendi ile tabia. Nikanasema yani kwa nini watu wananiattack, kwa nini hivi hivi, hebu nijibadilishe niwe tu mstaarabu fulani, yani sitaki hayo mambo. Ha? Nikajikuta nimekuwa mstaarabu, lakini naona vitu vinanifuata. Kwa nikasema ah, havikwepeki.
Eh, haina haja. Inabidi niende nao hivyo hivyo walimwengu wanavyotaka.
Ya, kwa hiyo mimi nampenda tu dada yangu, yani sina tatizo naye, yani nampenda sana, yani nampenda, yani mshikaji.
Na ndo alivyo.
Na sijawahi kumchukia kwa sababu najua kila mtu na madhaifu yake. Kwa hiyo hayo ni madhaifu yake.
Ni kweli.
Kwa hiyo siwezi kumchukia nikasema eti oh, sio ni nini.
Na asilani huwezi kumbadilisha tabia mtu.
Huwezi kumbadilisha.
Huwezi kumbadilisha.
Kwanza ngoja nikwambie kitu, mtu kashakufanyia vitu vibaya ukaanza ukaenda ukamchamba, ukamtukana, ukafanyaje, ukafanyaje.
Sio kama atabadilika.
Ndio kwanza anaendelea.
Ndo kwanza anaendelea.
Kwa mtu kama hivyo unamuacha tu. Unamuacha anajistarehesha. Aya, kuna mtu ananiambia what happening between you and Hamisa? Mko poa? Huyu atakuwa mtu wa Kenya. Yes, mimi na Hamisa tuko poa kabisa kabisa kabisa, hatuna matatizo. Mimi sina matatizo na Hamisa, na Hamisa hana matatizo na mimi. Yani hatuna matatizo kabisa, tuko fresh kabisa. Na tukionana tunasalimiana, tunapiga story, tunapiga umbea kama kawaida. Kwa mimi sina tatizo na mtu. Nimeambia umenyoa umependeza. Sasa si mnaona kila siku nywele kubana bana, sijui nini nini. Jamani, sema ukweli, nimependeza sijapendeza?
Ah, umependeza.
Jamani nimependeza, nimeambiwa. Au jamani nyinyi mnavyoona sijapendeza. Sasa utaona kuna watu wengine wana roho. Au style niibadilishe kidogo niweke style nyingine. Jamani hichi sio kiwigi, hizi ni nywele zangu mwenyewe.
Hawajui kama ni waambie ni unywele huo. Mambo ya saluni hayo.
Nakuja nao dukani, njoo ndugu yangu ununue vitu vya 100,000. Vyuma vimekaza. Kwa hiyo ndugu zangu naombeni mje, dadangu nielekeze nije kukungisha vitambaa. Duka letu liko Sinza Afrika sana. Ukifika hapo, jamani mimi nani yenu inaitwa Velvet Lounge.
Vibe Lounge ama Velvet Night Club.
Velvet Night Club wana Velvet Lounge na watangazia mtalipa.
Wana Vibe Lounge.
Meneja naomba kaniletee juice sasa hivi. Naomba niletee juice sasa hivi. Mimi nawatangazia baa yenu.
Waambie kwetu nyama ni nyingi.
Alafu naomba niwaambieni kitu. Sasa naomba nitoe kelele zangu za Instagram. Nahisi hata bosi wao atasikia. Alafu naomba niwaambieni kitu. Hivi umeme ukikatika, hilo nyie Mmetengeneza gorofa kubwa, klabu kubwa, mmeshindwa kununua jenereta kweli?
Sema kwanza tumetengeneza klabu kubwa ambayo Tanzania hakuna kama.
Tanzania ipo.
Ni klabu gani zaidi ya hii?
Ah, we nenda huko.
Ni klabu gani?
We Tanzania hazipo hiyo klabu hiyo.
Uulize ni klabu gani? Waambie watume Instagram klabu zao na klabu za kwetu huku.
Ah, we nenda. Sasa tulia. Haya, okay, umejimwamba fai, njoo hapa. Umejimwamba fai sana. Na viatu vyako kwanza miguu itakuwa inanuka. Subiri kwanza. Subiri kwambie. Umejimwamba fai sana. Njoo, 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 njoo nikupa nani? Njoo. Ujimwamba fai. Jamani, huyu kaka ndo kapewa kitengo. Hivi ni wewe ni meneja ni kitu gani?
Ni operation manager ama ni supervisor wa Vibe Lounge ama Velvet Night Club.
Ah ah. Wapo wapi? Asante, tuishie hapa. Jimwamba fai umesema ni klabu kubwa.
Ni klabu kubwa kwa Tanzania hii, hakuna klabu nyingine zaidi ya Velvet Night Club.
Tunashukuru. Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Sasa umejimwamba fai kwamba hiyo ni klabu kubwa, hakuna Tanzania kama nani klabu yenu. Naombeni na malalamiko yangu. Mmetengeneza klabu kubwa, umeshajimwamba fai, lakini kwa nini jenereta lenu linanguruma mtaa mzima? Yaani huu mtaa mzima imekuwa kero ya watu. Kwa nini mjanunua nani jenereta ambayo kidogo liko silent? Yaani mmenunua jenereta mkubwa, afu ule mjenereta utakuwa ule used.
Jamani, tunashukuru tumepata kero za swaiba yetu ama jirani yetu.
Kero, sio kero. Mimi umeona hapa dukani kwangu, mkiliwasha hilo dude, haki ya Mungu mimi ukikatika, mi naondoka kwa sababu naumwa na kichwa. Yaani hilo dude linanguruma, linangurumia humu dukani kwangu. Ndo.
Ngea, mara kwanza ilikuwa system haijakaa sawa, tumeliweka generator karibu na ofisi yake, lakini sasa hivi tunabadilisha system na tunaweka juu zaidi ya ghorofa.
Ndio. Mnaeka jago. Hayo makelele
Tumebadilisha, tunategemea tuna mzigo ambao unaingia mpya, generator jipya la kistandard ambao ni nzuri tu, ambao mwenyewe utaifurahia.
mpya. Kweli.
Ni kweli kabisa na nakuahidi Velvet Night Club inakuahidi, na tunaomba ushirikiano pamoja na wewe.
Babu karibu. Kweli watu wanalalamika. Mi bora tu nimepaza sauti. Watu wanashindwa kuwashtaki lakini wanaogopa sijui vipi vipi, lakini usikagi ile generator linavolia. Linalia sana.
Ila tuna mahitaji ambayo ni makubwa sana, inahitajika generator kubwa.
Hapana, watu wana majenereta, tulia.
Tunashukuru bosi wetu katufikiria.
Watu wana majenereta kama hayo.
Ni kweli.
Umesikia? Wana majenereta kama hayo, lakini hayapigi kelele kama hilo jenereta lenu.
Umeona ile generator leti tungefunga kule Mtwara, Simba angeperform vizuri tena bila hata umeme kukatika.
Ah. Hivi shilingi ngapi nadaiwa? 10,000.
Lakini tunashukuru
Alafu pamoja na ile amesema sijui shilingi ngapi jumla? Eti 8,000 mara ngapi inakuwa ngapi kidogo? Tupige.
nane.